Bado kumekuwa na tambo nyingi sana kwa kocha Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns, na kama kawaida unaambiwa siku zote bwana, mcheza kwao hutunzwa. Sasa kwa sasa hivi Mokwena muonekana akiwa ni mwongeaji sana, lakini pia amekuwa akichambua vyema kabisa klabu ya Yanga, huku akiweza kumtaja the man of the match, lakini pia ukisikia the man the killer ambaye ni Pacome Zouzoua, the man of Ivory Coast, lakini pia fahari ya Ivory Coast Pacome Zouzoua, akizidi kumtaja kama ndo moja ya mchezaji ambaye ni tishio, lakini pia ndo mchezaji hatari, lakini pia na mchezaji mwenye madhara. Kwa hiyo katika mechi ya Mamelodi dhidi ya klabu ya Yanga majira ya saa 3, basi mchezaji ambaye unaambiwa tayari kama ni mabeki, lakini pia kama ni viungo, basi wako tayari na wako makini kwa mchezaji huyo Pacome Zouzoua ambaye huenda muda wote na saa yote anaweza akaleta madhara. Lakini swali lipo kwamba je, ataweza kucheza? Kwa sababu bado mpaka this time around haijajulikana kwamba je, Pacome anaweza akajumuishwa katika kikosi cha kwanza kwa siku ya leo au pia ndo mambo ndo yale yale ya wachezaji wengine kuanzishwa, kwa sababu kila mmoja ana vibe kubwa sana kuweza kuona Pacome Zouzoua akiwa na kiwasha katika mechi muhimu, mechi dume, mechi ya msingi, mechi ya kuamua, je, Yanga iingie nusu fainali ama isiingie? Basi nafikiri ni wakati sahihi kabisa wa klabu ya Yanga kuzidi kudhihirisha kwamba yote yanawezekana katika nchi yetu ya Tanzania kuingia katika hatua ya nusu fainali.